My name is Vincent Meriton, the former Vice President of the Republic of Seychelles and former candidate for the African Union chairpersonship position. I withdrew my candidacy from the African Union chairpersonship race due to health reasons.
Inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Nite Fazul wa Habari 254. Inaonekana ya kuwa Raila Odinga ana bahati angekewa baada ya aliyekuwa naibu rais nchi ya Ushelisheli ambaye anajulikana kama Vincent Meriton kujiondoa katika kinyang'anyiro cha wenyekiti wa Africa Union Commission. Ikumbukwe ya kuwa Raila Odinga amepata support kutoka kwa serikali ya William Ruto na wagombea wengi ambao wamejiondoa katika kinyang'anyiro hichi. Sasa huyu alikuwa naibu wa rais wa nchi ya Ushelisheli Vincent Meriton anasema kuwa sababu ambazo zimempelekea kujitoa katika kinyang'anyiro hichi ni kwamba ni sababu za kiafya, na anamuunga mkono kwa hali na mali aliyekuwa waziri mkuu humu nchini Raila Odinga. Sasa anaweza sema kuwa Raila Odinga ni kama ana bahati angekewa, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinamfavor kupata nyadhifa hii ya Africa Union Commission chairmanship. Kwa hiyo kuna wengi ambao walikuwa wanasema kuwa kuna uwezekano wa Raila Odinga kutopata kiti hichi, kwa maana wanasema kuwa amewasaliti, na wengine pia wanasema kuwa ni sawa zaidi Raila Odinga kupata nyadhifa kama hii ya Africa Union Commission. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa ukaribu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Na nimekuwekea video hii ya aliyekuwa naibu rais wa nchi ya Ushelisheli Vincent Meriton alipojiondoa katika kinyang'anyiro hichi, na alitoa hotuba hii akisema kuwa yeye anamuunga mkono Raila Odinga kwa hali na mali, na sababu ambazo zimempelekea kujiondoa ni sababu za kiafya. Kwa hiyo tizama hii video alafu utaniambia unajihisije na maamuzi ambayo yametolewa na Vincent Meriton ambaye aliwahi kuwa naibu wa rais nchi ya Ushelisheli.
My name is Vincent Meriton, the former Vice President of the Republic of Seychelles and former candidate for the African Union chairpersonship position. I withdrew my candidacy from the African Union chairperson. I withdrew my candidacy from the African Union chairpersonship race. I withdrew my candidacy from the African Union chairpersonship race due to health reasons in July this year. I would not have been able to withstand the pressure that goes with the position. Today, I want to lend my support to His Excellency Raila Odinga as he travels far and wide along the continent to spread his message of Pan-Africanism, of peace, security, prosperity for all the continent and its citizens. As Africa positions itself to play a more assertive role on the international scene, we need a new leadership at the African Union Commission. The race is not about rivalry among the candidates, but seeing who is the best son that can lead our continent as we move ahead. I admire the drive, the passion, the enthusiasm that His Excellency has. His long years of experience is what our continent needs as we move ahead, as we take our rightful place along the communities on the international scene. With His Excellency Raila Odinga and all the member states and all the regional economic communities, we cannot but succeed. Let us rally behind him for the good of our continent, for the good of our children, of our mothers, of our businesses, of all our communities.
Upande wake aliyekuwa waziri mkuu humu nchini Raila Odinga Ambaye anagombea unyadhifa wa wenyekiti wa Africa Union Commission amemshukuru Vincent kwa kusema kuwa maamuzi ambayo ameyatoa ni maamuzi dhabiti ambayo ni ya kupigiwa mfano. Kwa hiyo Raila Odinga alikuwa na haya ya kusema katika hafla hiyo.
I've just had a very useful meeting with the former Vice President of the Republic of Seychelles, His Excellency Vincent Meriton. Vincent Meriton has been a politician in Seychelles for a long time, and he has told me that he had wanted to run for the chairmanship of the African Union, but opted not to submit his application because of his respect for me. He has volunteered to help in the campaign for the chairmanship. I want to take the opportunity to thank him for his sense of patriotism and of sacrifice to support my campaign. I thank him very much for his generosity.
Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa ukaribu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Weremhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.